Wadau washirikishwe, kwa maana ya kwamba sheria iwe shirikishi ili kuweza kupata muktadha, mdau huyu anahitaji nini hasa apewe au kizingatiwe katika kutoa taarifa husika. Ila kubwa ambalo tunapaswa kufahamu ni kwamba sheria hizi hazipaswi kukinzana. Sheria zinasomwa kwa ujumla wake. Kwa hiyo sheria moja haipaswi kukinzana na sheria nyingine au kuvunja vifungu vya sheria nyingine. Kwa hiyo ni vema wadau wakarudi tena mezani kuweza kuona ni namna gani wanafanya maboresho ya sheria husika.
Ilikuwa inaonyesha nia njema ya serikali ya kutaka kufanya kazi na wadau, lakini pia kuonyesha sasa kwamba serikali imeamua kufanya kazi na waandishi wa habari katika sekta hii ambayo imekuwa na changamoto za kisheria. Kwa hiyo ni mchakato ambao unaonyesha nia njema ya serikali ya kutaka kufanya kazi na vyombo vya habari, lakini pia tunaona nia njema ya serikali kutokana na ahadi zake ambazo inazitoa. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema matarajio ni makubwa kwamba tunatarajia hii sheria itabadilishwa kama ambavyo waziri amekuwa akisema, na serikali pia inaona umuhimu wa kuwa na sheria nzuri kwa ajili ya vyombo vya habari ili vyombo vya habari viwe huru katika ufanyaji wake wa kazi. Kwa hiyo waziri katika ahadi zake alisema anataka kulipeleka kwenye bunge la mwezi wa 9. Sasa hiyo ni ahadi ambayo waziri aliitoa na sisi tungetamani iwe hivyo, lakini sisi tuiachie kazi serikali iweze kupitia na kuweza kufanya mchakato wake vizuri.
Kwenye sheria ya upatikanaji wa taarifa, Access to Information Act, hiyo kidogo inakuwa na vikwazo mbalimbali. Kwa mfano, muda wa utoaji taarifa, namna ambavyo mtu unataka taarifa fulani kutoka sehemu fulani, kuna fomu ambazo unatakiwa ujaze na kuna malipo ambayo unatakiwa ulipe, na yule mtoaji wa taarifa kwa namna moja ama nyingine anaweza akachelewa kukupatia ile taarifa kwa sababu inaeleza kuna kipindi cha muda ambao unatakiwa kusubiri pale. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua muda taratibu, wewe unahitaji taarifa kwa haraka, lakini yeye akachelewesha tu kwa sababu anajua kwamba kuna siku 30 pale inabidi asubiri. Kwa hiyo ikamfanya yule anayetafuta taarifa achelewe kupata ile taarifa, kwa sababu taarifa tunasema taarifa zinafanya tuwe na raia ambao wako informed, ambao wanapata taarifa ambazo ni sahihi. Kwa hiyo kama utoaji na upatikanaji wa taarifa unakuwa ni mdogo ama una vikwazo vingi, na maana hata wa raia ambao tunataka kuwajengea uwezo wa kufahamu masuala mbalimbali wanakuwa hawapati hizo taarifa na uwezo wao unakuwa. Mtu yeyote hatakiwi kutoa takwimu bila ya kuhusisha mamlaka zinazohusika. Umeona? Kwa wakati mwingine ndio ni kweli lazima tupate takwimu kutoka kwenye maeneo sahihi, lakini kuna takwimu nyingine ambazo unaona kabisa wakati mwingine zipo zinajieleza. Yani zipo kabisa, ziko wazi, lakini wakati mwingine hutakiwi kuzitumia mpaka ziwe verified, mpaka zithibitishwe na mamlaka husika. Kwa namna moja ama nyingine inakuwa inachelewesha ule mchakato wa kutoa taarifa na kujieleza. Na ndio maana tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, baada ya kushika tu madaraka, baada ya kuanza kuongoza nchi, alisema na kusisitiza kwamba wizara husika ipitie pamoja na wadau wapitie sheria mbalimbali ambazo wanaona kwamba hizi ni sheria ambazo haziko sawa, zinahitaji mabadiliko. Na tunashukuru hilo limekuwa likifanyika na tayari wadau wameshaanza kukaa. Tuna imani mchakato huo ukikamilika, basi tutaenda kuwa na sheria bora ambazo zitakuja kurahisisha upatikanaji wa taarifa na kujieleza.